Kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema kila mtu anacheza kwenye nafasi yake na kila mtu ni mshindi katika sehemu yake, na kuna wengine wanafika mbali na kusema kila mtu ni mfalme kwenye himaya yake,
Himaya yake. Lakini pia wengine wanasema kila shetani na mbuyu wake.
kila shetani na mbuyu wake. Wenyewe wanasema, wengine wanakwambia ukiyaweza ya juu wenzako wanayaweza ya chini, ukiyaweza ya kati watu wanaweza ya juu.
Waswahili wana maneno kweli kweli. Ah, mimi sitaki bana. Ah, hao Waswahili wa wapi hao?
Yes, kikawaida ni kwamba kila mtu anakuwa vizuri katika engo yake, kila mtu ana sehemu ambayo Mungu anakuwa amembariki, no matter anakuwa anafanya kitu the same akiwa na watu wengi.
No, just say no matter, no matter what.
No matter what, no matter what.
No matter what.
Yes, lakini unakuta okay, watu wanaweza kuwa wanafanya kitu kimoja, lakini kila mtu anakuwa ni mzuri katika upande wake, na linapokuja jambo ambalo linahusu upande wake, basi watu wanamwachia ama kumvulia kofia kwamba bwana, wewe huku ni kwako, nyumbani kwako. Nyota muziki kwa upande ya Tanzania Diamond Platnumz, hii sio mara ya kwanza kufahamika ama kusema kwamba ndiye msanii anayefanya vizuri kwenye platform ya YouTube kwa wasanii ambao wako chini ya jangwa la Sahara. Yani hapa tunazungumzia tu kama kina BURNA BOY, Wizkid of course, Nigerian artist, South Africa. Diamond amekuwa ni kinara kwenye upande wa kuwa na namba kubwa sana kwenye platform ya YouTube kuanzia subscribers and total views. Hivi juzi tu tulipata habari kwamba Diamond kafikisha total views bilioni 2 kwenye platform ya YouTube,
Kila chochote alichokiweka kwenye YouTube yake kimejumlishwa pale, watu waliotazama.
kimejumlishwa pale ikapatikana bilioni 2. Ulishia kusema kwamba bilioni 2 sio kitu kidogo, yani bilioni iongezeke tena bilioni.
Alo.
That is not simple, kwa sababu kuna wasanii wengi wakubwa ambao walikuwa na nyimbo kubwa sana ambao walimtangulia Diamond lakini hawajafika na hata kumkaribia.
For real.
Watu kama kina Two Face Idibia, You are my African Queen, watu kama kina P Square, watu kama kina Olamide, umeelewa?
My legend though. My legend.
Lakini Diamond ame come up 2009, lakini mpaka sasa hivi amekuwa msanii ambaye kwenye YouTube lazima umwache kidogo.
Unajua ukishajua wewe ngo yako ipi ni wewe ni mzuri, wenyewe wanasemaga ni mtamu, basi unacheza nayo hiyo hiyo. Kwa kama ushajua wewe digital platform ndo uliko, huko huko ndo unaongeza nguvu.
Unaongeza nguvu hapo hapo ndo uliko. Of course hata sio tu kwa YouTube, hata Instagram Diamond kuna wasanii ambao I mean kwamba amewazidi followers, umeelewa, kufuatiliwa.
Amewazidi followers.
So hii inaonyesha vile ambavyo anakuwa ni invest sana kwenye upande wa digital, baada ya kuona as you said kwamba ameona kwamba mimi upande huu niko sawa, kama Mungu kani bless huku, acha nipambanie huku huku, right?
Niko sawa. For real.
DIAMOND PLATNUMZ anaongoza kwa subscribers and total views kwa wasanii ambao wako chini ya jangwa la Sahara, ambapo yeye ana subscribers zaidi ya milioni 7.2, ambapo msanii BURNA BOY yeye ana subscribers zaidi ya milioni 3.54. Harmonize ana subscribers zaidi ya milioni 3.67. Umeelewa sijui. And Wizkid ana subscribers zaidi ya milioni 2.67.
Okay.
DAVIDO ana subscribers zaidi ya milioni 3.19 and Rayvanny ana subscribers zaidi ya milioni 4.21. Yani hapa tukisema tupange katika rank katika wasanii hao ambao tumewasema, Diamond anakuwa wa kwanza kwa subscribers milioni 7.2, wa pili atakuwa ni Rayvanny ambaye ana subscribers milioni 4.21, ambapo hapa atafuata Harmonize subscribers milioni 3.67, BURNA BOY Grammy all the way kutoka Nigeria subscribers milioni 3.54, atafuata DAVIDO milioni 3.19 and Wizkid atafuata akiwa na milioni 2.67. Hii inaonyesha kwanza hapa tu kwenye wasanii kutokea ndani ya Tanzania, wapo katika list ya wasanii wanaofanya vizuri YouTube. Diamond wa kwanza, Rayvanny, Harmonize, yani watu ambao namba zao ni kubwa kuliko BURNA BOY, Wizkid and DAVIDO, wasanii ambao wanaaminika kwamba wanawakilisha vizuri Nigeria and bendera ya Afrika nje ya mipaka ya Afrika. Hii inaongea nini kwanza?
Hii inaongea kwamba hauwezi kuwa perfect sehemu zote. As human being we are not perfect.
Yes.
Kama tu binadamu hayuko sawa, basi hata kwenye career yako tambua kuwa sio uko sawa engo zote, kwa sababu tunazungumzia muziki, lakini muziki una sehemu zake. Muziki huu una shows kwa maana ya performance ya stejini. Muziki huu una Kuchagua video queens. Muziki huu una mavazi wewe kama msanii, muziki huu una wewe kufanya vizuri kwenye digital platforms.
Yes.
Yani hayupo mtu ambaye ameweza kwa 100% kwa engo zote hizi. Kwa maana ya muziki kuna mtu kujibu maswali, interview zake.
Na ndio maana
Unajua kuna wengine wasanii wakubwa ila hawajui kufanya interview.
interview, yes. Na ndio maana unakuwa unaziogopa sana kwa sababu kwa wasanii wa Kinigeria, moja kati ya sehemu ambazo wako vizuri kwenye kufanya sold out performance, wanatisha sana.
You understand?
So kama wanavyosema kwamba ndio sisi kule wametuzidi kwenye ile kwamba kufanya vizuri nje ya Afrika, kufanya sold out, kuimba na kuimba na mashabiki ambao wanajitokeza katika hizo kumbi, kujaza arena kubwa, umeelewa? Lakini sisi pia kwa upande wa YouTube tuko vizuri, yani tuna cha kujitetea.
Lakini pia nitakupa fakti moja ambayo inaweza isi make sense sasa hivi, lakini watu wakaja kuelewa baadaye. Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo watu wake wame expand. Yani wameenda sehemu mbalimbali za dunia. Sasa ukienda Marekani au London, watu wa London wengi kihistoria, watu wa London wengi wanaingiliana na wa Nigeria.
Wa Nigeria, yes.
Ukifuatilia kwenye mambo ya historia huko, utagundua kuna interaction ya Nigeria na
Na London.
London huko. So kama watu wa Nigeria wengine wanaweza wakawa sio wa Nigeria by birth, lakini by origin. Unajua hata Lil Wayne aliwahi kusema kwamba yeye alishapimwa sijui nywele zake akagundua na asilimia kadhaa 43 kama niko sawa.
Yes. Asilimia fulani za Nigeria. 43, yes.
Kuna wakina Walei, kuna wakina Rotimi bwana Shemeji na wasanii wengine wengi ambao wana asili ya Nigeria. So utaangalia interaction ya hawa wa Nigeria inavyokuwa rahisi kwa nchi ambazo zimeendelea kimuziki, kwa mfano London au Marekani. So utaona kama mimi nikimpeleka Rema na Rayvanny Marekani, it means Rema atapata mwitikio mkubwa kuliko Rayvanny, kwa maana Watanzania sio wengi wanaoishi nchini Marekani, ambao hata hao wanaoishi sio wote ambao wanaweza tukasema wote wanapenda muziki wakaenda kwenye tamasha la mtu fulani.
Kuliko Rayvanny.
Tazama sasa, ni wachache ambao wako kule, na katika hao wachache sio wote wanaopenda muziki. You understand? So tutajaza vipi arena? Lakini pia wa Nigeria ni wengi, lakini sio wote wanaopenda muziki.
Wengi, yes.
Still hata wasipoenda wote wanakuwa na watu ambao wapo pale, kwa sababu kuna watu ambao asili yao inawarudisha kupenda vya kwao. Kuna watu ambao walikotoka, walikozaliwa, wameama, wameenda ile sehemu, so bado wanapenda vitu vyao. Obviously wataenda ile sehemu, sawa? So Nigeria wao wametoka nje ya Nigeria, yani watu wengi wametoka nchini kwao, wako sehemu kama hizo Marekani, London, you understand? So ukipeleka msanii wa Nigeria London, obviously itakuwa sold out show yake, kwa sababu wana watu wengi. Unajua ukiwaangalia kina Stefflon Nigeria wanaingiliana nao, ukiwaangalia kina Big Shark, ukiwaangalia yani wasanii wakina Storms, utaona yani kuna namna wanaingiliana na wa Nigeria. Kwa hiyo kuja kumpokea Burna Boy ni rahisi kuliko kuja kumpokea msanii kutoka sehemu nyingine, kwa sababu we have history, mi na wewe, kwa sababu ya tunakotoka.
Ni rahisi.
Sawa sawa. Kwa watu wanashindwaga kuelewa saa nyingine, sio unaweza ukakuta Watanzania wanatumia nguvu kubwa na wao pia, ila support inakuwa ndogo kwa sababu as they said, have people, kuwa na connection.
Wana watu.
Yeah.
That is another fact, kwa sababu kuna ile fact kwamba wa Nigeria wenzetu wasanii wao walishaanza kuendaga kitambo kwa kama walishafunguliana milango muda mrefu.
Yani Nigeria washatengenezewa njia. Yani kwamba wewe enyeka tu Nigeria wakujue, ila sisi huku tutakupokea. Yani wakishatuambia sisi tuna Ruger sasa hivi, haya Ruger njoo.
Tuna Ruger, yes.
Sisi sijui tuna Rema, haya Rema njoo. Lakini sisi tuna Harmonize, pambana, mdie Burna Boy.
Apart from subscribers, Diamond Platnumz ana total views zaidi ya bilioni 2 and Burna Boy ana total views bilioni 1, Wizkid ana total views zaidi ya bilioni 1, Davido the same zaidi ya bilioni 1, Rayvanny zaidi ya milioni 800 and Harmonize zaidi ya milioni 800. Hizo ni total views again kwamba Rayvanny na Harmonize kama wamebisha kukaa katika nafasi ya katika hawa watu, umeelewa, kwa kuwa na total views wengi milioni 800, zaidi ya milioni 800 sio kitu kidogo.
Yeah, for real.
Labda kwa wewe unavyoelewa Sarafina, ama unaweza ukaongea chochote kwamba Hiki kinachofanya Diamond afanye vizuri hivi kupata total views kama hizi and subscribers wengi ni nini?
Mimi sina ndugu Marekani kusema kwamba nitakuwa napiga simu, oh, nataka nije tena, basi waandae watu kisaikolojia, kuna mwenzetu anakuja na show na nini na nini. Hata tukifanya hivyo bado tutapata wale wale wachache. You understand? Let me try this. Mimi si nishaona nafanya vizuri YouTube. Basi mimi nitawekeza eneo hilo. Tafanya ma challenge mengi kwa ajili ya ngoma zangu.
Ili tu tuposti kule.
Nda make sure yani watu wananielewa. Kwa sababu YouTube ni platform ambayo haimtaki mtu aje akuone usoni. Mi niko hata chooni naweza nikasikiliza muziki through YouTube. Nani ananizuia?
Yes.
You understand? So kama huku ni sehemu ambayo hatutaki kujuana mpaka mtu aje, mi nitawekeza huko. Yaani tunaweza tukalalamika tuendi kimataifa, lakini sisi wenyewe ndo wa kutengeneza njia ili kizazi kijacho kiwe rahisi kufika kimataifa. Lakini YouTube guys, please tuwekeze nguvu huko. Tunawekeza vipi? Jifunze kutoka kwa wengine. Ili ufanye kitu tofauti na wengine, lazima ujifunze kufanya tofauti na wengine. Yaani uweze ukalalamika wewe hauna pesa wakati na wewe ulizaliwa ukakuta wazazi ni wakulima, na wewe ukalima kilimo kile kile ambacho wao walikuwa wanalima. Walilima kwa mkono na wewe ukalima kwa mkono, walienda kuuza sokoni kwenye gulio na wewe ukaenda kuuza kwenye gulio, na una claim hauna pesa. Yo. Kuna matrekta.
Yes.
Nunua matrekta, fanya kilimo kikubwa, zalisha kwa wingi, kawauzie viwandani. Watu wanaosaga unga wanahitaji mahindi hayo. Wanahitaji mahindi kwa wingi. Wewe unalimia mkono, huwezi kuwapa kile wanachokihitaji, sawa? Hawawezi kununua kwako. Sio kwamba unafanya vibaya, no, ila kwa sababu hautakidhi kiwango cha uhitaji wao, sawa? So umekuta wazazi ni wakulima, yes, sio mbaya. Ukulima ni kitu kizuri, mkulima ni mtu muhimu sana kwenye jamii. So develop ile aina ambayo walikuwa wanafanya wao. Walikuwa wanalimia mkono, nunua ng'ombe. Sawa, hatuwezi tukasema luka kwenye trekta. Nunua ng'ombe. After ng'ombe nunua trekta. Zalisha kwa wingi, utauza kwa wingi. Unazalisha kidogo unataka upate kikubwa. Hell nah.
Yes, and pia kuna fact nishai kuisikiaga watu wasema kwamba kinachomfanya Diamond kuweza kuwin sana YouTube ni kwa sababu anaweka content nyingi.
Yeah.
Behind the scene, show nini, yani imekuwa kuna imekuwa, I mean kwamba like kama kuna wasanii kidogo hapo kwenye huo upande wa kuweka sana content kama ni wavivu, like kupandisha shows wanazifanya behind the scene.
Ndio maana tunasema hivyo. Wanajua wao ni wazuri sehemu gani. Wanajua sisi tutakuwa sold out. You understand?
Tutakosoa. Na ndio maana kama ulivyosema kwamba kwa sababu Diamond ameona kabisa hii mzuri sehemu gani, ndio maana anakuwa nayo makini. Content yoyote kwake ni content.
Sasa mtu mwingine unaweza ukakuta ka subscribe kule kwa sababu wanaona kumbe mle hawakuogelea, waliwekewa sijui kitu gani wakaelea elea.
Wali
Yaani anaonyeshwa behind the scene. Unajua, na mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa addicted na kuona behind the scene. Hadi kwenye movie nilikuwa nasubiri mwishoni napeleka hadi majina yaishe, niangalie behind the scene. Kila mtu na kitu anachokipenda. Sasa yule anacheza na akili za views wake. Kwamba huyu anapenda angalie jinsi tulivyoandaa. Kuna watu wengine ambao ni madirector. You understand? Yani sio kila mtu anayekuja kuangalia video yako au anayekuja kutembelea YouTube channel yako anakuja kuangalia muziki.
Yes.
No, wengine wanakuja kuangalia idea ya video mlioifanya. Anaipata vipi? Behind the scene, bro. So umemteka kila mtu, umemteka director, umemteka shabiki, umemteka producer, you never know. So hiyo ni mbinu ya kibiashara.
So a point tuliipata hapa ni kwamba tunacho ama kinachosaidia Diamond kuweza kufanya hivyo ni kwa sababu amejiona ni mzuri kwenye platform ya YouTube, ameona kama kule Mungu amemuona, na ndio maana anakuwa nayo makini sana kuhakikisha kwamba anaweka content kwa sababu yeye kule ndo anapofanya vizuri. Umeelewa? Lakini mimi nachojaribu kusema ni kwamba lakini pia kule kashakuwa mzuri, inabidi pia tuangalie katika namna nyingine ya kuweza kutengeneza competition kwa wale ambao wenzetu wanafanya ma sold out na vitu kama hivyo. Au unasemaje?
Yeah, tunajitafuta. Tutajipata.
Huenda 2023 tutajaza arena au two.
No. No, no, no need, no sweat.
No set. All in all, congratulations kwa Diamond and Rayvanny Harmonize kwa sababu wanawakilisha vizuri kwenye mtandao wa YouTube kwa kuwa na namba nzuri, namba kubwa, namba ambazo zinafanya hata watu wengine waone yes, kuna wasanii kutoka East Africa, kutoka Tanzania wanafanya poa. Diamond PLATNUMZ zaidi ya total views bilioni 2 and subscribers zaidi ya milioni 7 kwenye mtandao wa YouTube.
That is fantastic. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jerry.
Oh, yeah. Bye bye.